Wameingia hawa ni English Medium School, Boarding School wako hapa. Kwa hiyo watoto piga makofi mazuri na mbele wanaingia kwa madaha. Hey!
Umeteremka hadi chini. Esther, zungukia kule chini bwana.
Ingia kwa madaha. Hey! Piga vigelegele namna hiyo, wanapendeza ajabu. Hey! Jidai hii haijirudii, wewe jidai. Kanyaga kwa raha zako. Hakika tumeapisha watu. Ni Mungu. Mambo barabara kweli. Alfa haijirudii kweli. Naenda kufanyika kwa wa faida ulimwenguni. Hao wamekaa hapa muda wa miaka 4 na leo ni siku yao, wanaenda kuhitimisha. Jamani, makofi mazuri sana kwao. Wanapendeza namna hiyo, mdogo mdogo tu namna hiyo, inapendeza sana. Tunao walimu wazuri, tunao wa miaka 4 na leo ni siku yao, wanaenda kuhitimisha. Jamani, makofi mazuri sana kwao. Hebu tupige makofi na vigelegele tena. Sasa kwa heshima ni mwinue baba yetu mtumishi wa Mungu, yeye ni askofu wa jimbo la Kagera, lakini pia yeye ni mkufunzi wa vyuo vyetu. Ataenda kuomba ili tufungue sherehe yetu siku ya leo.
Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunayo sababu kubwa mno kukushukuru kwa neema ya pekee ulivyotujalia watumishi wako kuifikia siku ya leo ya kipekee. Watumishi wako wanapoenda kuhitimu leo, sante kwa mahafali haya. Baba, tunakurudishia shukrani ulivyotutunza kwa safari zetu. Tumetoka maeneo mbalimbali kuja kushuhudia tukio hili la kipekee sana. Mtumishi wako amekuwepo mahali hapa chuoni kwa muda wa miaka 4 na leo wanahitimisha. Baba, tunasema asante. Sasa tunaenda kuanza rasmi kipindi hiki na kikabidhi mikononi mwako. Anza nasi na ukamalize nasi, tufunike na wingu la utukufu wako Baba, ukabariki kila jambo, yote atendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba nikishukuru kwamba Bwana utakuwa nasi kwa jina la Yesu Mwokozi wetu naomba, amen.
Tusimame juu sasa wakati mgeni rasmi. Tusimame juu sasa wakati mgeni rasmi ameingia. Yuko na mama hapo, yuko na mama, umependeza sana. Lakini nyuma yake kuna mzee wa Kongo anaitwa Mageri, huyu kwa jina maarufu anaitwa Ndovu. Lakini tuna madamu wetu huyu ni mkufunzi pia wa chuo anaitwa Martha Rubeni. Karibu sana. Pembeni yake yuko kiongozi wetu ambaye yeye ni mwangalizi wa wilaya ya Bunda. Tunayo furaha kwa sababu kwa mara ya kwanza kwenye eneo letu mahafali yanafanyika mahali hapa kwa mara ya kwanza, tukiwa tunafanya mahafali tukiwa kwenye chuo chetu kizuri ambacho kimejengwa kiko salama na safi. Unavyotazama kama hivyo kinaitwa Bishop Bannister. Kama unavyoona namna hiyo kimekaa katika mtindo huo. Kwa hiyo kama unaungana na mimi, hebu piga makofi mazuri kwa kazi nzuri. Ni hatua nzuri na ya baraka sana. Ratiba yangu inaniongoza kwamba tunaenda kwenye sifa, Na maabudu. Lakini kwa sababu ya muda wetu nikaribishe wale wanaosifu wimbo mmoja kwa kifupi tu celebrate, alafu baada ya hapo nitakwambia nini kiendelee.
Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba umetuokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Haleluya, umetuokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba. Nichukue nafasi hii kumkaribisha principal wa chuo, lakini tunayo furaha tena siku ya leo, yeye ataenda kuleta utambulisho. Kipekee tu nimwalike baba yetu kwa namna ambavyo ninajua Bwana alivyokupa kitu na wewe umeamua kutoa zawadi. Lakini kumbuke kwamba huyu pia amewahi kuwa mhazini mkuu wa dini yetu au wa kanisa letu la PEFA Tanzania. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana, lakini pia ni askofu wa jimbo kwenye mkoa wetu wa Mara. Kwa kipekee baba, ninakukaribisha upate kusema jambo na kukaribisha wageni ambao siku ya leo wametufikia mahali hapa. Karibu sana baba. Jamani, makofi mazuri kwa ajili yake anapokuwa anasimama.
Mchungaji wetu makofi kabisa. Karibu sana, tunatambua uwepo wenu. Nichukue nafasi pia kwa ajili ya waangalizi wote wa wilaya kama ambao wameshafika mahali hapa. Maaskofu wa wilaya, simama tupungie mkono, tumpigie Bwana makofi kabisa. Bila kusahau pia katibu wangu wa jimbo, Bwana kubariki sana. Nichukue nafasi pia kwa ajili ya kuweza kutambulisha maaskofu wetu kutoka kanda na majimbo. Kama mpo, tunaomba mtupungie mkono tafadhali. Amen, amen. Bwana wabariki sana. Nichukue nafasi sasa kwa ajili ya walimu wa chuo cha LVCC. Wako hapo wa lugha na wako wale wa theolojia. Simama mtupungie mkono tafadhali. Tupige Bwana makofi kwa ajili ya walimu wetu. Na mimi pia nikiwepo.
Jamani, makofi mazuri kabisa jamani.
Bwana wabariki. Wapige makofi kwa ajili ya wanabodi wa LVCC. Bwana nawabariki sana. Tumefanikiwa kuwa na askofu wetu, makamu askofu wetu wa taifa ambao pia ni mkurugenzi wa vyuo hivi vya Lake Victoria Christian College. Amefanikiwa kututembelea na amefika. Hebu tumpigie Bwana makofi anapokwenda kufika.
Amen.
Na kwa sababu ya itikadi, naomba mheshimiwa simama ili ukaribishe maaskofu wa taifa walioko mahali hapa kutoka madhehebu mbalimbali. Tumpigie Bwana makofi mazito.
Yes. Amen. Jamani, makofi mazuri kabisa.
Asante sana. Karibu baba.
Maaskofu wa taifa, karibuni sana. Serutubija, karibu sana. Na Mungu akubariki na ujisikie kwamba uko katikati ya watoto wako. Karibu sana. Amina. Amina. Mungu akubariki.
Kwaya ya Asaf pale mlipo msimama mpungie mkono. Wipsi, shule ya Wipsi ya primary school, simameni pale mtupungie mkono kidogo. Mabibi na mabwana, nasema karibuni sana siku ya leo.
Amen.
Karibuni sana. Nishukuru sana kwa ajili ya kufika kwako, ndio mafanikio ya sherehe yetu ya leo.
Tuwapigie makofi hao watoto wazuri kwa namna ambavyo wamejipanga, lakini pia wanapendeza. Ni watoto makini, makini sana na wana muonekano mzuri. Hii inaonekana shule maridadi na bora sana. Ubora utauona tu, watoto wana afya nzuri, lakini pia wana muonekano mzuri. Hebu piga makofi mazuri kwa ajili yao wanapojipanga wakija hapa.
God is good.
Amen.
God our Father.
Amen.
God our Creator.
Amen.
All pupils.
Amen.
All our teachers.
Amen.
All our parents.
Amen.
We thank the Lord Jesus.
Amen. Good. God bless you.
I go to say the books of Gospel are Matthew, Mark, Luke, John. This book tells us the birth of Jesus, the death of Jesus, and the resurrection of Jesus. Suppose James. Number 4, John. Number 5, Philip. Number 6, Bartholomew. Number 7, Matthew. Number 8, Thomas. Number 9, James, the son of Alphaeus. Number 10, Simon called Zealot. Number 11, Judas,
The son of James.
The son of James. Number 12, Judas Iscariot, who became the traitor. Jesus.
Fourth group is the group of big prophets. The group of big prophets has 5 books. The fifth group is the group of small prophets. The group of small prophets has 12 books. Also, the New Testament is divided into 5 groups. The first group is the group of gospel. The group of gospel has 4 books. The second group is the group of history. The group of history has 1 book. The third group is the group of post letter. The group of post letter has 13 books. The fourth group is the group of other apostles. The group of other apostles has 8 books. The fifth group is the group of prophets. The group of prophets has 1 book. Thank you.
Makofi kwa ajili ya watoto jamani. Ah. Watoto wanapendeza jamani. We! Hey! Watoto safi. Jamani, wanapendeza watoto. Ah! Yaani mimi nafurahi tu wanapoenda, mwingine anapeleka mguu hivi, mwingine anaangalia upande, mwingine, yani ni raha sana we. Ah! Hii sio ya kukosa bana. Safi sana. Hebu wapigie makofi watoto wanapendeza namna hiyo. Ah! Woo!
Shukuru Mungu ni jambo la kukushukuru Mungu.
Ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa ushindi, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa ushindi, ni mwaka wa kutoka, ni mwaka wa mavuno, ni mwaka wa kutoka, ni mwaka wa mavuno, huku tukiweka malengo yetu ya maisha.
Hakika ni kwa neema za Mungu tumevuka salama sisi.
Toka ushirika wa elimu ambaye yuko kwenye jimbo letu, askofu wa jimbo toka Musoma, ni kukaribishe tupate ombi, na wakati ameshakuja. Karibu sana mtumishi wa Mungu, utatupa ombi kwa ajili ya matoleo. Naomba andaa sadaka ambayo itamgusa Mungu. Andaa sadaka nzuri, usitoe tu ili mradi sadaka ikutane na Mungu, iendane na mazingira.
Ni siku ya kipekee sana, siku ya baraka kwa ajili ya watumishi wako bako Mungu wamekwisha tayari kupokea kila ambacho walihitaji kuja kufanya kazi yako. Lakini pia katika mkusanyiko huu tunaenda kutoa sadaka. Hii sadaka naisogeza kwako, uwabariki kila mmoja mmoja, fanyika neema kwake.
Na kupitia sadaka ukainua huduma zako ndani yao, na kupitia sadaka hii uponyaji katika familia.
Msitawanishe kondoo wa Bwana kwa maneno yenu yasiyo na nguvu.
Kazi yenu kurejesha kondoo aliyepotea, enyi watumishi wa Mungu. Kazi yenu kurejesha kondoo aliyepotea, enyi watumishi wa Mungu.
Watumishi wake Bwana mlioitwa, fanyeni kazi ya Mungu aliyewaita, pasipo manung'uniko wala mashindano. Yeye aliyewaita anayo thawabu. Watumishi wake Bwana mlioitwa, fanyeni kazi ya Mungu aliyewaita, pasipo manung'uniko wala mashindano. Yeye aliyewaita anayo thawabu. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, eh. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, eh. Amekupa vyote, amekupa vyote, amekupa vyote, amekupa vyote, shukuru. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, eh. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, eh. Amekupa vyote, amekupa vyote, amekupa vyote, amekupa vyote, shukuru.
Mungu, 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 Mungu amekuinua wewe, usi wadharau wengine. Mungu amekuinua wewe, na wewe uliye chini usiwapige vita matajiri. Nyenyekea ukiomba Mungu, iko siku atakupa nawe. Mungu atakuinua kama wengine walivyoinuliwa. Mungu atakupandisha japo leo uko chini mama. Mungu, Mungu, Mungu ndiye amekupa vyote. Mungu, Mungu, Mungu ndiye amekubariki.
Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, eh. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, eh. Amekupa vyote, amekupa vyote, amekupa vyote, amekupa vyote, shukuru. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, eh. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, eh. Amekupa vyote, amekupa vyote, amekupa vyote, amekupa vyote, shukuru.
Karibisha kwa muda huu ili upate kutuletea historia ya chuo. Karibu sana baba.
Nikushukuru sana mkuu wa chuo cha Lake Victoria Christian College cha hapa Musoma, Haya mahafali kwa hekima na kwa furaha ya ajabu. Nikutie moyo, sema asante sana. Mimi kwa majina yangu naitwa John Mwanzalima, niko pale Mwanza ninachunga kanisa la Mungu, na kasehemu kengine ni haka ka kusimamia vyuo. Sasa acha nikuletee historia ya ni historia fupi tu ya LVCC. Hii ni mahafali ya 13. Historia maana yake inaonyesha uwepo wa kitu kilianzia wapi na leo kiko wapi na baadaye kinatarajiwa kuweje hapo mbele. Sasa naomba tu nipe sikio lako tusome haraka haraka hii historia fupi ya LVCC mahafali ya 13 ya leo tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2023 hapa Musoma. Pia nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu aliyewawezesha wanafunzi wanaohitimu leo, kwani maisha ya shule huwa marefu na magumu, lakini Mungu amewatetea na leo wanahitimu. Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Historia ilikuwa baada ya Reverend Ronald Mlongetcha kwenda USA au Marekani kujiendeleza kimasomo, alikutana na mzee Reverend mzee Rasmussen na kumshirikisha maono aliyokuwa nayo ya kufungua vyuo vya Kipentekoste hapa nchini Tanzania. Ndipo mzee Rasmussen alimtuma kijana wake Nathan kuja na kuendeleza maono hayo. Reverend Nathan Rasmussen alipofika Kigoma akaanzisha chuo huko mwaka 1986 mpaka sasa kipo kinaendelea. Mnamo mwaka 1987 Reverend Nathan alianzisha chuo kingine Musoma kikiwa na jina la Chuo cha Biblia cha Kipentekoste au Pentecostal Bible College. Baadaye mwaka 1994 chuo kilihamishiwa Mwanza kikiwa kinaitwa jina hilo hilo la Chuo cha Biblia cha Kipentekoste. Mnamo mwaka 2000 chuo kilifunguliwa kwa upya tena hapa Musoma chini ya uongozi wa Reverend Stephen Mageri, Stephen Rasmussen, tumezoea Mageri, Reverend Stephen Rasmussen akishirikiana na Reverend John Mwanzalima na hayati Reverend Benesa Misana, kikiwa na wanafunzi 22, mwanamke akiwa mmoja na wanaume 21. Pia mwaka huo huo chuo cha Biblia cha Kipentekoste kiliungana na chuo cha Christian Life College kilichopo USA Marekani ili kuboresha elimu ya theolojia, na hapo ndipo jina la chuo likabadilishwa na kuitwa Lake Victoria Christian College, na shughuli zote za chuo zilikuwa zinaendeshwa katika kanisa la Pefa Nyamatare. Mnamo mwaka 2001 chuo cha LVCC kilianzisha huduma ya TE au Theological Education by Extension, yani ETE, elimu ya theolojia kwa enezi, baada ya kuona kuwa kuna wachungaji na watumishi wengi wasiohudhuria chuoni kwa kukosa nauli na karo. Huduma hii ikawa chini ya msimamizi Reverend Nestori Lunyilija, na wanafunzi wanaendelea kuongezeka katika huduma hii kutoka mikoa ya Mara, Simiyu, Mwanza, Geita, Kagera, Shinyanga, Tabora na mikoa mingine hapa Tanzania. Mnamo mwaka wa 2003 uongozi wa chuo uliamua kuanzisha chuo kingine Huko Ngara kikiwa na wanafunzi 20, wanawake wawili na wanaume 18, na mpaka sasa chuo hiki kinaendelea vizuri chini ya msimamizi Reverend Nestori Dunyirija. Mahafali yaliyotangulia. Mnamo mwaka 1994 chuo kilifanya mahafali yake ya kwanza na wahitimu walikuwa 15 wakiwa ni wanaume tu bila wanawake. Mnamo mwaka 1998 chuo kilifanya mahafali yake ya pili na wahitimu walikuwa 17 wakiwa wanaume bila wanawake. Mnamo mwaka 2005 chuo kilifanya mahafali yake ya nne na mwaka wa 2007 chuo kilifanya mahafali ya sita iliyokuwa na wahitimu 34, wanaume 25 na wanawake 6. Mnamo mwaka 2011 chuo kilifanya mahafali ya saba ilikuwa na wahitimu 36, wanaume 29 na wanawake 7. Na mnamo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2013 chuo kilifanya mahafali ya nane yenye wahitimu 26, wanawake 5 na wanaume 21. Na tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2015 chuo kilifanya mahafali ya tisa yenye wahitimu 28, wanawake 5 na wanaume 23, wakiwemo wahitimu wa ETE au TE, na hiyo ilifanya kufikia wahitimu 245 toka mwaka 1987 mpaka 215 mpaka 2015. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2017 chuo kilifanya mahafali yake ya 10 yenye wanafunzi 23, wanawake wakiwa 5 na wanaume 18. Na hii ilifanya jumla ya wahitimu wote tokea nyuma kuwa 268 tokea mahafali ya kwanza hadi 11 yenye jumla ya wanawake 40 na wanaume 228. Katika mwaka wa 2016 chuo kilipata ongezeko kubwa la wanafunzi hadi kufikia 150 katika matawi yetu, katika matawi yote matatu: Mwanza, Musoma, Ngara, wa kike wakiwa ni 32 na wa kiume 118. Mnamo tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2021 chuo kilifanya mahafali yake ya 12 yenye wanafunzi 76, wanawake 15 na wanaume 62, na hii ilifanya jumla ya wahitimu wote tokea nyuma kuwa 495, ambapo wanawake ni 61 na wanaume ni 435 kutoka LVCC na kutoka huduma ya TE wahitimu walikuwa ni 1023. Mahafali ya leo tarehe 20 leo 2023. Leo tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2023 chuo cha LVCC PEFA Tanzania kinafanya mahafali yake ya 13 katika tawi lililopo Kwangwa Musoma, baada ya uongozi wa LVCC kuazimia kwamba wahitimu wa kila tawi wafanyie mahafali yao kwenye maeneo yao ya chuo ili kutangaza na kuleta chachu nzuri katika chuo husika. Leo tawi hili la Musoma wahitimu ni 18, wanawake 3 na wanaume 15. Mwanza watakuwa wahitimu 28 na wanawake watakuwa 31, 11 na wanaume 17. Ngara wahitimu TE 23 na LVCC 17, hivyo jumla yao ni 40. Ni 40 na wanawake 9 na wanaume 31. Hivyo jumla ya wahitimu wote kutoka Ngara, Musoma, Mwanza TE 86, wanawake 23 na wanaume 63. Jumla ya wahitimu wote kuanzia mwaka 1994 mpaka 2023 ni 581.
wanawake 84 na wanaume 498. Taarifa muhimu kuhusu chuo. Chuo hiki kimekuwa chini ya wakuu wa chuo 8 kama ifuatavyo: Reverend Nathan Rasmussen, Reverend Sig Fesa, Reverend Dan Lakini, Reverend Rick Griff, Reverend Stephen Rasmussen, Reverend John Mwanzalima, Reverend Nestori Unyirika Ngara na Reverend Raphael Okeo Musoma Branch. Chuo hiki kinafundisha katika muundo wa vyuo vya kimataifa na kinapokea wanafunzi kutoka madhehebu mbalimbali na gharama zote zinafanana. Jinsi wanafunzi wa PEFA wanavyolipa ndivyo na wanafunzi wa madhehebu mengine wanavyolipa. Hakuna upendeleo. Chuo kinapokea wanafunzi wa kutwa na bweni. Chuo cha LVCC kinahudumiwa na walimu wa PEFA na madhehebu mengine. Chuo cha LVCC kimeungana na vyuo vingine vilivyopo chini ya kanisa la PEFA kama vile Lake Tanganyika Christian College kilichoko kule Kigoma na Kilimanjaro Christian College cha Moshi na Lake Manyara Christian College cha Manyara. Hitimisho. Mwisho, uongozi wa chuo unapenda kuwashukuru wote mliohudhuria mahafali hii pamoja na mgeni rasmi kwa kuacha shughuli zake na kukubali kujiunga na sisi. Mungu akubariki baba. Bila kusahau na walimu waliojitoa na kutumia muda wao kufundisha. Mungu awabariki. Pia wahitimu tunawatakia kila la heri. Mnaporudi nyumbani muwatumikie watu wa Mungu kama mlivyojifunza. Muwapende, muwaheshimu na kuisaidia serikali kuelimisha jamii.
Na wanachuo wote, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo. Vile vile tunapenda kukushukuru wewe mgeni rasmi pamoja na wageni mlioambatana nao kuja kujumuika pamoja nasi katika sherehe ya mahafali hii. Ndugu mgeni rasmi, chuo hiki kilianza mwaka 1987 ikiwa kinatumia majengo ya kanisa la PEFA Nyamatare na hatimaye kuhamia eneo lake rasmi sasa. Ndugu mgeni rasmi, katika mahafali ya wanachuo siku ya leo tumefanikiwa kuhitimu wanachuo 19, ila mmoja wetu hakufika kwenye sherehe hii kutokana na sababu zisizozuilika. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwa hatua ya mafanikio tuliofikia mpaka sasa, maana tumepata majengo ya chuo na tuna imani tutapata na mengine mengi zaidi, na chuo kitapendeza zaidi sana, kama vile maktaba, jiko safi, ukumbi wa chakula, mabweni kuongezwa na jengo la kusomea yaani darasa. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kupendekeza mambo yafuatayo: mafunzo ya ziada kama vile kompyuta, somo la saikolojia, English program endelevu na kununuliwa gari la chuo. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa kutusikiliza na Mungu wa mbinguni akubariki na awabariki wote mliofika katika sherehe hii. Amen. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa wanafunzi wa chuo na kusomwa nami Julius Omahe Nyang'ore. Asante.
Ndugu zangu, naomba tujielekeze moja kwa moja kwenye maneno ya Mungu, alafu tukomboe muda kwa mujibu wa ratiba. Yesu apewe sifa. Nizungumze kidogo juu ya kitu kinachoitwa Kuwa na ufahamu. Sema kwa sauti yako, kuwa na ufahamu. Asante sana. Tutasoma moja kwa moja Biblia kutoka kitabu cha Ayubu sura ya 28 fungu la 28. Neno la Mungu linasema, kisha akaniambia, mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Narudia tena. Kisha akaniambia, mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza fungu la kwanza tutasoma hadi fungu la 6. Neno la Mungu linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Fungu la 4, sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Fungu la 6, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Tumalize na kitabu cha Mithali. Mithali sura ya kwanza fungu la kwanza na fungu la 9, fungu la 7 hadi fungu la 9 zamani. Mithali sura ya kwanza fungu la 7 hadi fungu la 9. Neno la Mungu linasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udharau hekima na adabu. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu limekwisha ombewa. Naomba niseme na wewe kwa dakika chache nilizopewa kusimama hapa. Biblia imetuambia kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Mwanadamu, tafuta ufahamu na hekima na maarifa. Nyinyi wana wahitimu ambao mnahitimu hapa siku ya leo, mlitoka kwenu, kilichowaleta hapa ni kutafuta ufahamu, na ufahamu huo mmepewa, mwende mkautumie kama ipasavyo. Sema tena amina. Sema tena amina. Utakuwa ni ujinga uliopitiliza kama umekuwa muhitimu halafu umegraduate kama siku ya leo umepewa na cheti, halafu wakukute unafanya ujinga. Utakuwa ni ujinga uliopitiliza. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Bahati mbaya sana mgeni rasmi ni mwinjilisti kidogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yote yale anayofanya mwanadamu umefundishwa, alafu tena unafanya kinyume cha yale uliyofundishwa, unaitwa ujinga uliopitiliza, kwa sababu walikuondoa ujinga tena umeurudia.
Kwa hiyo unaitwa ujinga uliopitiliza. Sema tena amen. Kwa hiyo tafuta ufahamu, kaa kwenye ufahamu. Biblia takatifu imetuelekeza vizuri kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Siku zote unapokuwa umekwisha mwamini Yesu, tembea katika neno, kaa katika neno, ishi katika neno, tafakari neno, tumia neno, lifanyie kazi neno. Hilo litakusaidia na wewe utapata matunda ya neno la Mungu. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Ufahamu unalinda wokovu. Pamoja na kuokoka, baada ya kuwa umeokoka, unahitaji ufahamu ili wokovu ukae katika balance. Haleluya. Sema tena amina. Kama umeokoka, nataka nikupe kwamba ufahamu unalinda wokovu. Unamfanya mtu aliyeokoka atembee katika njia za Mungu kwa sababu anao ufahamu wa kutosha.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jambo la pili, ufahamu unalinda utumishi. Unapokuwa na ufahamu, utakuwa mtumishi mzuri na wa viwango vya juu. Sema tena amina. Na utalipeleka neno la Mungu uzuri kama lilivyo kwa watu wa Mungu. Utatafsiri maandiko kwa njia inayofaa kwa sababu unao ufahamu.
Hallelujah.
Oh, haleluya. Sema tena amen. Ninaposema ufahamu unalinda utumishi, naomba usisahau kwamba kuna watu ambao wameingia kwenye utumishi lakini wakakataa ufahamu. Wako watu waliingia kwenye utumishi lakini baadaye wamekataa ufahamu. Wengine wamerudi nyuma, wengine wameangushwa na dhambi ambazo ukisikia masikio yako yanakuumiza. Lakini wengine wametengeneza utaalamu wa kujikusanyia hela humo humo kwenye utumishi. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa hiyo msiende kutengeneza utafutaji wa hela usio halali.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Msiende kuuzia watu soda, msiende kuuzia watu maji. Leo imani imejengwa duniani na kwenye vyombo vya habari. Watu wananunua maji, wananunua madawa, wananunua sumu, wananunua mabangili, wananunua makokoto, wananunua keki, wananunua vitu mbalimbali. Ngoja nikupe na hii, sema amen. Nisikilize vizuri. Imani ya Kikristo iko hivi. Bahati nzuri mimi ni mwalimu pia. Mahali popote ambapo Yesu anainuliwa, alafu kitu kingine kikainuliwa badala ya Yesu, wakaelekezwa watu kitu kingine badala ya Yesu, ile inakuwa ibada ya sanamu.
Yes.
Sema tena amen. Sema tena amen. Mwambie yeyote aje niulize. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sema tena amina. Ziko sanamu za Maria, ziko sanamu za misalaba, ziko sanamu za malaika, ziko sanamu za Yesu, ziko sanamu za Yusufu, ziko sanamu za vitu mbalimbali, lakini leo tunashuhudia sanamu za maji. Kwa hiyo narudia tena, kitu chochote kitakachoinuliwa badala ya Yesu, ile ibada inakuwa ibada ya sanamu.
Yes. Hallelujah.
Kama ulishiriki, wewe ulishiriki ibada ya sanamu. Ndugu zangu maaskofu na wachungaji, fundisheni watu wa Mungu waelewe ibada halali na ibada isiyo halali. Huu unaohubiriwa leo sio Pentekoste niliyookoka nikaukuta mimi. Baba yangu Ogola wakati amenizaa nikiwa na mwaka mmoja, tulianza Pentekoste nikiwa nanyonya mpaka leo.
Lakini Upentekoste ule ambao niliujua mimi na hata nilipoanza utumishi mwaka wa 1990, sikuona Upentekoste ambao leo watu wanapewa vitu badala ya Yesu aliye hai.
Na mimi pia baba.
Tulikuwa tunamuita Yesu peke yake, watu wanaponywa. Unamuita Yesu peke yake, vilema wanasimama. Unamuita Yesu peke yake, watu wanapata mimba. Unamuita Yesu peke yake, wagonjwa wanasimama wanaenda. Unamuita Yesu peke yake, mapepo yanakimbia.
Amina, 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 amina.
Leo tumeishiwa
Leo tumeishiwa.
mpaka tunazileta sanamu kwenye madhabahu na tunatangaza kwamba Yesu ametuambia tufanye hayo.
Ai.
Mimi ni mwalimu wa chuo cha Biblia, sijaona kwenye maagizo ambako ninaagizwa kwamba niwape watu maji ili waponywe, niwape mafuta waponywe, niwape udongo waponywe, niwape mayai waponywe, niwape keki waponywe, niwape bangili waponywe, niwape kokoto waponywe. Zile itriki za utafutaji tu wa hela. Nyinyi wachungaji, kama una shida na hela, waambie washirika wako hivi, jamani, nipeni hela. Nataka hela kwa kazi ya Mungu, nipeni hela. Haleluya! Unajua kuna wachungaji sijui wameokoka wanazidi Yesu, hawataki kuwaambia washirika wao wawape hela. Au mnafikiri kuwaambia washirika wawape hela ni dhambi? Yesu alisema ya Kaisari apewe nani? Na ya Mungu apewe nani? Sasa unaona haya gani kuambia washirika wako wakupe hela kama una mahitaji ya hela mpaka wauzie maji? Si waambie tu wakupe hela. Sema tena amen. Jumapili nilikuwa kanisani na ubiri, nikawa na mahitaji ya hela, nikasimama madhabahuni, kaambia washirika wangu, jamani, nipeni hela kiasi fulani, nina kazi nazo hizi na hizi na hizi. Dakika 5 wakanipa hizo hela, nikaondoka na. Sema tena amen. Wao wanajua kwamba mchungaji akiwa na mahitaji ya hela anatuambia tupeni hela. Sio kwamba niwaambie jamani, hii soda imeombewa, ina nguvu sana, inaondoa majini. Hizi ni takataka. Hizo ni injili za takataka.
Kweli. Haleluya.
Sasa nyinyi msiende kuhubiri injili za takataka. Wapelekee watu Yesu aliyenyooka. Hakuna muujiza kokote, hakuna muujiza kokote nje ya jina la Yesu. Hakuna muujiza halali kokote nje ya jina la Yesu. Vinginezo ni miujiza ya kipepo. Ya kipepo na yenyewe ipo. Maana Musa alipobwaga fimbo yake ikawa nyoka, wachawi nao wakabwaga za kwao, nazo zikawa nyoka. Kwa hiyo uchawi na wenyewe upo. Sema tena amen. Jamani, niendelee nisiendelee? Oh. Haleluya, haleluya. Lakini nisikilize vizuri, ili ujiepushe na hayo, ufahamu ndio utakulinda wewe, ufahamu ndio utakusaidia, ufahamu wa neno la Mungu utakusaidia. Sema tena amina. Wachungaji, wapeni Wakristo ufahamu. Ndugu zangu, tuna Ukristo mgumu leo. Juzi nimeona mchungaji mmoja anaosha wanawake kwenye beseni. Yeye amevaa suti, lakini wanawake wamevua nguo zao, anawaosha kwenye beseni, anawaondolea mikosi. Alafu baadaye mchungaji wa pili amekaa pale, huyu akishawaosha, yule wa pili anaenda anawapangusa, alafu anawapa nguo za ndani mpya waende wavae. Na wanamuita Yesu. Hao watu wanamuita Yesu. Sema tena amen. Nikaona wengine wadada wanaimba uchi sifa kanisani, wanaimba maabudu wakiwa uchi, uchi kabisa, nakwambia hapa Ghana hapa uchi. Lakini kilichonishangaza, wachungaji wao wamevaa suti na kola, lakini wadada wale wenye sauti nzuri wao wako uchi, wananengua vibaya mbele ya madhabahu. Kanisa liko hapo. Alafu wameweka klipu yao pale, wanaitangaza kwa maandishi ya Kiingereza, wanakuambia kwamba wanatangaza maumbile ya Mungu, maana Mungu aliwaumba wanadamu wakiwa uchi. Kwa hiyo ni vizuri watu wakimtumikia Mungu wakiwa uchi, wanarejesha uumbaji wa Mungu aliye hai.
Wewe unaisikiaje hiyo? Halafu wameweka andiko la Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 25, neno linasema nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Kwa hiyo na wewe pia waoni haya. Mnaposoma Biblia fahamuni yanayoendelea duniani. Sema tena amen. Usisome Biblia ukajifunika ndani ya shuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ufahamu unalinda huduma. Ufahamu ndio utakaolinda huduma yako. Kule unakofanya, ufahamu ndio utakaolinda huduma yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ufahamu utengeneza uongozi. Ufahamu ndio utakao kufanya wewe kuwa kiongozi. Kwa hiyo usiutafute uongozi kanisani, acha uongozi ukutafute, usiutafute wewe, acha kabisa. Mimi ninayesimama hapa, ulisikia nilitafuta chochote? Hawa wazee wanakuja kwangu, Joash tusaidie sasa uwe askofu wa jimbo, Joash sasa tusaidie sasa uwe mhazina, Joash sasa tusaidie, njoo ufundishe huku. Ulisikia nimetafuta? Sema tena amen. Kwa hiyo bwana, ufahamu ndio unaotengeneza uongozi. Kwa hiyo usitafute uongozi, ufahamu wako na maarifa yako ndio utakaotengeneza uongozi. Tunza hiyo akiba ndani ya begi lako la moyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ufahamu huongeza elimu. Ufahamu unamfanya mtu mwenye elimu aiongeze elimu yake. Kwa hiyo nenda uongeze elimu yako. Kama wewe ni Mkristo mshirika, kuna watu wanajiita washirika wa kawaida. Acha kuwa mshirika wa kawaida, kuwa mshirika wa kiwango, sio mshirika wa kawaida. Mshirika wa kawaida hana haki ya kuingia ufalme wa Mungu, maana ni wa kawaida. Sema tena amen. Kwa hiyo ufahamu utaongeza elimu, lakini ufahamu unamfanya mtu ajue majukumu yake. Ufahamu utakusaidia wewe kujua majukumu yako, na mazingira haya yatafanya usikosane na viongozi wako. Ufahamu utakusaidia kujua kwamba kikao kimesema hivi, lazima nifanye hivi. Kikao kimesema hivi, lazima nifanye hivi. Kikao kimesema hivi, lazima nifanye hivi. Msiwaumize viongozi wakafanya kazi kwa machozi. Sema tena amen. Ufahamu ukusaidie, lakini ufahamu utakusaidia kujua mipaka yako. Sema tena amina. Hautagongana na mtu. Muulize Joash, mimi sigongani na watu, hata sijawahi gongana na mtu tangu nianze huduma. Mgongano hivi wa kazi za Mungu hamna. Naijua mipaka yangu. Najua nastahili kusema hili, sistahili kusema hili. Najua kuwajibika na hili, sistahili kuwajibika na hili. Nigongane na wewe saa ngapi? Dereva anayejua saiti yake atagongana saa ngapi na gari? Hakuna. Sema tena amen. Oh, haleluya. Kwa hiyo ufahamu kusaidia wewe, lakini jambo lingine, ufahamu umfanya mtu awe mvumilivu. Ufahamu utakusaidia wewe kuwa mvumilivu. Si useme amina. Muda umeniishia, lakini ufahamu hujenga ndoa. Haleluya, haleluya. Wanawake mpo, hampo huko? Mbona hata vigelegele hamna hata kidogo? Au kwa sababu ndoa yako imelemewa inaenda kuvunjika? Sema tena amen. Ukiona ndoa yako iko taabani, huo ni ufahamu wako. Sema tena amen. Ukiona ndoa yako imepinda hivi kama mtu uliosukuma na upepo, huo ni ufahamu wako. Kwa hiyo ufahamu hutengeneza ndoa. Sema tena amina. Lakini jambo la mwisho, oh haleluya, ufahamu umfanya mtu aujue wito wake kamili. Ufahamu unamfanya mtu wa Mungu aujue wito wake kamili. Jina la Bwana libarikiwe. Muda umeisha, Mungu akubariki.
Baba Mungu, ninakushukuru kwa neno lako ambalo umenipa kuzungumza na watumishi wako wateule. Hawa ni watumishi wako ambao umewateua maalum kwa kazi yako. Baba, jina lako litukuzwe na libarikiwe. Asante kunipa kibali kunena neno lako mbele ya baba zangu maaskofu walioko hapa na watumishi wenzangu walioketi mahali hapa na wanafunzi walioketi mahali hapa na washirika wote walioketi mahali hapa na ambao hawajampokea Yesu wote walioketi mahali hapa. Baraka zako Bwana ziandamane nao. Kama kuna mtu hajampokea Yesu, neno hilo liwe msaada, liende limkomboe kuanzia leo. Asante Mungu, maana utafanya hivyo kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tuseme amina.
Amen.
Niwaambie kwamba haya masomo mlioyasema kwamba yanahitajika, basi tutazungumza na bodi ili iweze kufanyia utaratibu mzuri utakaosaidia masomo haya kuwepo. Maana tayari chuo kipo, kinachotakiwa ni walimu tu. Kwa hiyo nitajitahidi kuishawishi bodi ya chuo ili kwamba waweze kuweka masomo haya ya kompyuta kama mlivyosema, na masomo ya saikolojia na English program iweze kuwa endelevu. Haya ni mambo yanayowezekana. Kwa hivyo mtuombee Mungu kwamba mambo haya yaweze kufanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Uwezo huo upo, uwezo huo upo. Kwa hiyo mambo mnayozungumza yako ndani ya uwezo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia jambo lingine ambalo mmesema kwamba mnaomba gari la chuo. Sasa gari ni kitu gani? Gari ni vitu vidogo. Haleluya. Gari si ni vitu vinavyoonekana? Si vinanunuliwa tu, unaweka hela zako mfukoni, unaenda hapo mjini, au hapo mjini hakuna maduka ya kuuza magari? Si unaona hata Musoma hapa yapo. Sasa bahati mbaya yenu mkusema mnataka gari gani? Hatujui kama mnataka kama ile ya shule ya Witsi, au mnataka mchomoko, au mnataka gari bajaji ya kubebea viazi. Sasa nyinyi kwa sababu mmesema gari, wakuu wa chuo wako hapa. Haleluya. Wataona mahitaji ya gari. Sasa mimi nimekuwa nikaa hapa na tafakari, hivi wanafunzi wanataka gari gani? Ya kuwapeleka ziwani kuoga au gari ya kununulia mboga au gari ya walimu? Sasa kwa sababu hamkubainisha, wakuu wako hapa wamelisikia jambo hilo kwamba gari ya chuo inahitajika. Sasa kwa sababu wanaofahamu wataona ni gari gani linastahili kununuliwa kwa ajili ya kusaidia mahitaji ya chuo pamoja na mahitaji ya wanafunzi. Chapa makofi, maana yote yanawezekana. Baada ya kujibu risala hiyo, naomba nijielekeze moja kwa moja kwa dakika chache kwenye nasaha zangu nikiwa mgeni rasmi. Jambo la kwanza, naomba nimshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyotutendea, kwani kukusanyika hapa siku ya leo ni kwa neema tu, si kwa sababu ya akili zetu wala elimu zetu wala nguvu zetu. Ni kwa neema tu Mungu ametusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Napenda niwape hongera sana watumishi wa Mungu kwa kuhitimu siku ya leo baada ya safari ndefu ya masomo mengi kwa muda wa miaka 4. Mmejadili mengi, mmedadavua mengi, lakini Mungu wa neema amewawezesha. Bii yake, naomba niwape hongera viongozi wa chuo cha Biblia, bodi ya chuo, tuwapigie makofi bodi ya chuo.
Mkurugenzi wa vyuo na mkuu wa chuo cha Biblia cha Musoma, ndugu yangu Okeo, Mungu wa rehema akubariki sana. Watumishi wote wa chuo, bila kuwasahau walimu wote waliofanya kazi ya kufundisha kwa muda wote huo. Wahitimu, muwapigie makofi walimu wenu, wamefanya kazi nzuri mno. Jambo lingine, nawashukuru viongozi wa kanisa la PEFA Tanzania. Ninaposema kanisa la PEFA Tanzania, moja kwa moja niwape salamu za askofu mkuu wa PEFA Tanzania, mtumishi wa Mungu Elirehema Mollel. Asubuhi ya leo tumeongea naye, akaniambia peleka salamu zangu nyingi kwa watumishi wa Mungu, pokeeni salamu za askofu mkuu katika jina la Yesu aliye hai. Ameniambia taarifa ya kazi hii anayo na kinachoendelea hapa anakifahamu. Kwa hiyo akaniambia nilete salamu zake kwenu. Mungu wa rehema awabariki sana. Na mimi nikitoka hapa nimwambie mmepokea. Haya, asante sana. Niwashukuru PEFA kwa kuendesha maono mazuri na makubwa ya kujenga mwili wa Kristo, kwani ukimwelimisha mchungaji umetengeneza nyavu ya kuvua watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ukimwelimisha mchungaji umetengeneza nyavu za kuvua watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tatu, ni wito wangu ninyi wahitimu wote wa leo, fahamuni kwamba Mungu hana haja na nyinyi kuliko huduma mnazomfanyia Mungu. Mungu ana haja na nyinyi zaidi kuliko huduma yako. Alo. Amen. Tambua kwamba tabia yako ya ndani ni ya muhimu sana. Mwenendo wako wa kila siku na ushuhuda wa maisha yenu na matendo yenu kwenye jamii ni ya muhimu sana. Ninapozungumza na nyinyi, mimi pia nilikuwa mhitimu mwaka 1994 huko Mwanza. Nilikuwa mhitimu wa diploma kama nyinyi. Lakini mwaka 2010 huko Kigoma nilikuwa mhitimu wa shahada. Kwa hiyo mambo ya kuhitimu nayajua na yale yanayokwenda kufanyika pia nayajua. Yesu abarikiwe sana. Ninapoongea na nyinyi niwakumbushe kwamba kuna watu ambao walimtumikia Mungu lakini wakamaliza vibaya. Naomba nisikilize vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Kipaumbele chenu kiende kiwe ni kuwaleta watu kwa Yesu, kama maandiko yanavyosema katika Yohana sura ya 15 fungu la 16, mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa.
Amen.
Yesu akasema, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua nikawaweka ninyi mwende mkazae matunda. Sio kuzaa tu, yale matunda yakae.
Hallelujah.
Kwa hiyo wahitimu wetu, mwende muyafanye hayo. Lakini si yake, mwende muwaheshimu viongozi wenu wanaowaongoza. Mwende mkawaheshimu viongozi na kuwanyenyekea. Msitoke hapa kwa sababu mmevaa majoho leo mkaenda kuwadharau viongozi wanaowaongoza. Mwende mkawaheshimu viongozi kwa mujibu wa kitabu cha Waebrania sura ya 13 fungu la 7 na fungu la 17. Maandiko matakatifu yanasema tuwaheshimu viongozi hao. Kwa hiyo wahitimu wetu, mwende muheshimu viongozi. Hii ni hitaji kubwa la Mungu kwetu. Hitaji kubwa la Mungu kwetu ni kuzaa matunda na kufungua makanisa, kuzaa makanisa mapya, kuongezeka kwa makanisa. Itakuwa ni jambo lisiloeleweka duniani kama umevaa Kanisa halikui. Heri uvue majoho hayo. Umevaa majoho na kofia kubwa, alafu kanisa halikui. Sasa maana yake ulitafuta nini? Na Mungu akinisaidia nitazungumza na viongozi wenu, watembelee makanisa yenu, waone kama kuna kitu kinaendelea. Kama hakuna, wawanyang'anye hizo certificate. Haleluya, haleluya. Fahamuni kwamba watu wanahitaji huduma na sio vyeti. Watu mnaokwenda kuwatumikia wanahitaji huduma, hawana haja na vyeti. Kwa hiyo mwende muonyeshe huduma ya viwango vya juu. Kuhitimu. Kwa kuwa sasa mmehitimu, zingatieni mambo yafuatayo kwa makini. Jambo la kwanza, msiende kutafuta vyeo na kung'ang'ania madaraka ya watu. Zingatieni mambo yafuatayo. Msiende kutafuta vyeo na kung'ang'ania madaraka ya watu. Jambo la pili, Mungu anataka watumishi walio bora na sio wenye vyeo, na shetani anawaogopa watu walio karibu na Mungu, sio walio na vyeo. Amen. Hizo sindano zinawaingia vizuri. Sema tena amen. Nimekuambia Mungu anataka watumishi walio bora, sio vyeo. Na shetani haogopi vyeo, anaogopa tu watu walio karibu na Mungu. Msisahau kwamba tangu zamani za Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, kuna watumishi waliomaliza vibaya pamoja na umaarufu wao, kama vile Eli na familia yake. Alikuwa mtu maarufu lakini alimaliza vibaya. Sauli alikuwa mtu maarufu, alimaliza vibaya. Sulemani mtu maarufu, alimaliza vibaya. Samsoni mtu maarufu, alimaliza vibaya. Kora mtu maarufu, alimaliza vibaya. Dema nyakati za Paulo mtu maarufu, akamaliza vibaya. Lakini mfunga kazi ni Yuda Iskariote. Alifanya usaliti, matokeo yake matumbo yake yalimwagika, akamaliza vibaya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mwende mfanye kazi ambayo Mungu amewaitia ili msimalize vibaya. Ninawakumbuka wanafunzi wenzangu tuliohitimu nao, watu fulani sitaki kuwataja, leo ni walevi wa gongo, lakini walivaa majoho kama yenu hayo. Lakini leo ni walevi wa gongo, wengine wameongeza wanawake, wamejipatia wanawake mitala. Mimi nikafikiri wanasoma waende kuhubiri, kumbe wanasoma waende kuongeza wanawake. Lakini mwisho, mwende mkawasaidia wengine kuja kusoma chuo cha Biblia, ili tuwe na watumishi waliosoma na wenye mwanga. Nimekuwa nikizungumza na askofu wa jimbo la Mara kwamba tuwe na sheria kwenye vikao vyetu itakayolifanya kila tawi liwe na mwanafunzi mmoja, iwe sheria. Kila tawi liwe na mwanafunzi mmoja, sio ombi, iwe sheria. Askofu mwenzangu wa jimbo, na kuomba, sikufundishi kazi, lakini nendo tengeneze kitu kama sheria ambacho mimi pia naenda kukitengeneza. Vinginevyo watu watakunywa maji yataisha ziwani. Sije ukashangaa watu wako wameenda wamekunywa maji alafu wanakuletea mapepo kanisani. Unasema leo upako ulitembea, upako ulitembea na huko alienda kachota mapepo akaja nayo.
Mwende mjiendeleze. Mwende mjiendeleze zaidi, msikomee hapo kwenye diploma. Mwende mjiendeleze zaidi, mkasome zaidi, mwende mjiendeleze. Utumishi unadai maono. Mkawe na maono ya mbele yanayotekelezeka na sio kulala usingizi. Mkitoka hapa mwende mkawe na maono. Maono sahihi hufanya mambo makubwa. Bahati nzuri niliwafundisha kwenye somo la uongozi, nikawaambia maono sahihi yanafanya mambo manne unayoyakumbuka wewe mhitimu. Maono sahihi. Sema amen. Yanatengeneza daraja kati ya wakati uliopo na wakati ujao. Sema tena amen. Maono sahihi. Oh, haleluya. Yanatengeneza huduma iliyo sahihi ya mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwisho kabisa, fahamuni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jamii inayowazunguka pamoja na Wakristo wanahitaji matokeo ya watu waliosoma. Yaani mambo yaliyotendwa, sio mambo yaliyosemwa tu. Tumechoka na mambo yaliyosemwa, tunataka mambo yaliyotendwa. Na haya ndiyo yanahitajika kanisani, mambo yaliyotendwa, sio yaliyosemwa. Sio maono hewa. Nina maono ya kufanya hivi, hakuna kitu. Nina maono ya kujenga kanisa, halijengwi. Nina maono ya kununua gari, hakuna hata baiskeli. Nina maono ya kujenga nyumba, hakuna hata kiduku. Nina maono si ya kuoa, hata mwanamke hujui mahali anaishi. Mwende muwe na maono yanayotekelezeka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwisho, nawashukuru sana kunialika mimi kuwa mgeni rasmi. Nawashukuru watu wa bodi ya chuo, lakini bila kulisahau kanisa langu pendwa la PEFA Tanzania kuniamini hata nije kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali hii. Mungu wa rehema na baraka awabariki sana. Asante sana.
Jamani, makofi mazuri sana.
Sindano.
Jamani, makofi mazuri. Namna hiyo kamanda anasimama anaenda kupokea cheti chake.
Harakisha tu. Hongera sana. Hongera. Wape mikono hawa, usiache kuwapa mikono hao wote. Kama wamepiga picha wakati unachukua vifaa vyako. Basi. Anayefuata ni Danieli Hamisi Msira.
Jamani, makofi mazuri tena Hamisi
Danieli Hamisi Msira.
anakabidhiwa namna hiyo, anaondoka kwa furaha. Jamani, piga makofi mazuri sana kwa ajili yake.
Anayefuata ni Deus Kikoko Rafael.
Kamanda Deus Gogo namna hiyo anasimama akiwa na tabasamu kubwa sana. Namna hiyo anapendeza kabisa. Asante sana. Jamani, ongeza makofi na vigelegele. Wanampongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya. Safi sana. Anaondoka namna hiyo jamani, makofi mazuri kwa ajili yake.
Anayefuata ni Elizabeth Boki Jones.
Elizabeth anaingia hapo kwa bashasha na tabasamu jingi. Namna hiyo kapendeza kweli kweli. Jamani, wamama wanaweza hata wasipowezeshwa. Makofi na vigelegele. Wamama juu! Wamama juu! Wamama anaitwa jeshi kubwa. Asante sana. Anatabasamu namna hiyo.
Sawa bana. Haya, barikiwe. Jamani, makofi mazuri namna hiyo.
Ni Joseph Obonyo. Joseph.
Obonyo, mzee akapendeza. Huyu mzee wa kisasa zaidi. Jamani, makofi mazuri sana baba kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Ameandika historia. Hey, unaondoka duniani bila hata historia.
Angalia huku, angalia huku, angalia huku.
Ni msomi kati ya wasomi sasa.
Mnaangalia huku. Mnaangalia hivi mnapigwa picha.
Jamani, makofi mazuri sana kwa ajili ya baba.
Mnaangalia.
Anapunga mkono namna hiyo akiwa na bashasha na furaha nyingi. Amen.
Anayefuata ni Esther Jupiter.
Esa namna hiyo kapendeza, kapendeza. Wa mama juu. Wa mama juu. Hiki ni chuo maalum sana ambacho kinaandaa watu kwa usahihi na kwa misingi bora sana, kinazalisha wanafunzi bora. Napunga mkono namna hiyo, mpigie makofi. Yes.
Anayefuata ni Julius Muhingira Gachagua.
Julius namna hiyo anakuja akiwa na tabasamu. Baba, umependeza sana, umetisha, mambo mazuri sana, hongera. Miaka 4 uko hapa, lakini siku ya leo unafurahi. Anapewa pongezi na wazee, wanamshika mkono namna hiyo na kumtia moyo. Asante sana, anapokea cheti chake akiwa anafurahi. Asante sana, asante sana.
Mahe.
Yes. Jamani, makofi na vigelegele kwake wakati anapunga mkono.
Julius
Nani huyu? Julius, karibu sana. Asante. Huyu ndiye amesoma risala. Safi kabisa. Mungu akubariki kwa kazi nzuri. Mungu akupe neema. Historia imeandikwa kati ya wasomi na wewe umo. Ni miongoni mwa wasomi Tanzania na ulimwenguni kote.
Anayefuata ni Joseph Lamonde.
Joseph, kamanda. Huyu ni mtu kutoka nchi jirani ya Kenya na yuko hapa amefanya kazi kubwa sana, ana tabasamu vizuri. Jamani, tumpigie makofi. Chuo chetu kinachukua watu kutoka maeneo mbalimbali. Huyu anatoka kwenye Jamhuri ya Watu wa Kenya na leo yuko hapa anahitimu masomo yake. Miaka mingi alikuwa hapa. Jamani, makofi mazuri sana kwa ajili yake. Namna hiyo anapunga mkono. Asante sana na Mungu akubariki.
Lawrence Orero.
Laurenti.
Lawrence Orero.
Olelo, namna hiyo, safi sana. Amependeza ajabu. Jamani, hongera, hongera. Jamani, tumpigie makofi.
Angalia huku, angalia huku.
Kapendeza.
Angalia picha, picha, picha.
Safi sana.
Anayefuata Mikaeli Bernardus.
Asante sana baba. Hongera jamani, makofi kwake. Mikaeli naye anaingia namna hiyo, Mikaeli anaingia namna hiyo. Jamani, makofi mazuri kwa Mikaeli akiwa na tabasamu, anakuja kidogo kidogo, anapewa kongole na wazee wetu kwa namna pekee ambavyo Bwana amemsaidia. Asante sana, asante sana, asante sana. Imegharimu mkono wa Bwana. Ni Mungu tu, ni Mungu tu. Tumpigie makofi.
Anayefuata Nehemia Kibiru.
Nehemia, Nehemia, karibu sana Nehemia, anakuja namna hiyo taratibu kabisa, baada ya kazi ya miaka mingi, miaka 4 si kidogo, lakini alikaza buti mpaka kufikia hapa.
Michael. Tayari. Wewe Michael Bernardus.
Jamani, makofi mazuri kwa Nehemia. Anatabasamu namna hiyo vizuri sana. Ni Mungu tu, ni Mungu tu.
Yaani sura haionekani, watu
Asante sana Nehemia, hongera sana.
Anayefuata Richard Joshua Oroi.
wanatolea tu hapo mbele.
Oh, jamani, anapunga mkono namna hiyo. Asante sana. Haleluya. Richard namna hiyo anaingia akiwa amefurahi kweli kweli. Ni siku hii haiwezi kujirudia. Jamani, tumpigie makofi Richard.
Angalia huko. Mbona huko faster?
Kazi nzuri Richard, safi sana. Hongera.
Anayefuata ni Peter Mogere.
Yaani si wakoje? Hisi ni
Nani? Peter.
yaani hawaendi.
Peter anakuja namna hiyo Peter.
Makofi mazuri kwa ajili ya Peter anapokuja namna hiyo, anatabasamu na anapendeza. Safi sana.
Angalia picha.
Safi sana, safi sana, safi sana.
Kitabu
Simama kwanza. Namna hiyo.
hicho.
Safi sana. Yes. Yes.
Piga hiyo.
Amefurahi kweli kweli. Jamani, tumpigie makofi.
Wakoje hawa? Mbona wako nani sana?
Anayefuata ni Samson Malima Masunga.
Samson Malima, namna hivyo Samsoni anasimama, amepambana kijana kuhakikisha kwamba anapokea cheti chake mbele ya wazee hawa, pia wakufunzi na maaskofu na wazee wa PEFA.
Hawa hawajui kuwapanga.
Ni heshima kubwa sana kwa siku ya leo. Hey, hongera sana, hongera sana, hongera sana. Yes.
Anayefuata ni Sulemani Samueli Odondi.
Samuel Odon, karibu sana, karibu sana. Karibu sana Samuel, umefanya kazi nzuri Samuel. Mungu akubariki sana, sio kidogo. Jamani, tumpigie makofi, anapendeza namna hiyo, makofi na vigelegele kwake. Hey, mambo ni mazuri sana, anafurahi. Aha, namna hiyo.
Anayefuata ni Yohana Joseph.
So, namna hiyo, namna hiyo. Jamani, makofi na vigelegele. Yohana hivyo anakuja. Jamani, makofi na vigelegele kwake, kapendeza. Mambo ni mazuri kabisa, mambo ni barabara. Oh!
Angalia huko. Angalia huko mbele. Haya si yamekaaje haya.
Anayefuata ni Zakayo
Utafikiri wametoka nani?
Jamani, tumpigie makofi, kapendeza.
Daudi.
Tumpigie makofi, kapendeza namna hiyo.
Yohana! Wewe Yohana.
Asante sana Yohana anaondoka namna hiyo. Jambo la heri na la baraka sana. Fanya kazi kubwa. Huyo ni nani? Zakayo amekuja namna hiyo akiwa anatabasamu kwa uzuri kabisa. Hongera sana Zakayo, piga vita vizuri vya imani na Mungu amekusaidia. Hongera sana, umeandika historia kwenye maisha yako. Wewe ni kati ya wasomi. Hongera. Angalia huku tafadhali upate picha nzuri ambayo utaweka ukumbusho kwa watoto wako.
Okay, mpaka hapo tumemaliza sasa kuwapa vyeti vyao vya masomo, lakini hata hivyo pia tunaenda tena kuwapa vyeti wale viongozi wa chuo ambao wamemaliza miaka 4 wakiongoza vizuri. Tulikuwa tumetengeneza vyeti vyao vya uongozi kwa ajili ya kazi waliofanya nzuri. Hebu tuwapigie makofi kwa sababu walifanya vizuri. Sasa ni wale kwenda kupewa viongozi.
Kuna Jorim Joseph. Huyu Jorim
John Joseph anaenda kupokea, anatunukiwa vyeti,
Joseph, mwenyekiti wa maombi.
cheti cha heshima kwa ajili ya utumishi ambao wameonyesha. Inapendeza sana jamani, tuwapigie makofi, piga makofi mazuri namna hiyo.
Nataka vyeti vikope kutoka kwenye bahasha.
Mtetezi wangu, Mungu wa majeshi, Mungu wa mapendo, hakuna mwingine. Umetenda mema juu yangu Baba.
Mgeuke mje hapo, mje hapa mbele yao na nyuma yao. Naomba mje.
Zoezi linalofuata ni watumishi wa Mungu wanaenda kuachilia mafuta ya utumishi Kwa sababu wametoka hatua moja kwenda hatua ya pili.
Maaskofu wote wapakwa mafuta wa Bwana.
Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema siku zote na unapenda watumishi wa wema, watumishi ambao watajitoa, watumishi ambao watatoa maisha yao kwa ajili ya huu utumishi. Mungu Baba, hao tunawaweka mikononi mwako sasa, tunawapaka mafuta mabichi, tunawapaka mafuta ya utakatifu. Bwana, ukaende kuwahifadhi, ukaende kuwalinda.
Wamevaa hivyo kulingana na katiba, ni muhitimu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naomba ugeuze hii, weka mkono wako wa kulia,
Geuza sasa, peleka mkono wako. Jamani, makofi na vigelegele namna hiyo. Tayari hawa
toa kushoto, uiweke kulia
wakakulia
namna hiyo, toa kushoto uweke kulia.
Tafadhali. Amina, amina. Naona askofu anapongeza hata kwa mkono. Tafadhali. Amina, amina. Naona askofu anapongeza hata kwa mkono.
nzuri kabisa, umetoka maeneo ya mbali, umetoka Sirari. Watumishi wa Mungu, wachungaji wetu na waangalizi wa wilaya wako hapa siku ya leo. Naomba watu warudishiwe viti vyao. Rudisha kwa wahitimu hivi viti vya watu wa heshima, wazee wetu na walimu wetu, kwa moyo wa kipekee na kuitikia wito mkubwa na kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa, tuna kila sababu ya kuwaombea Mungu azidi kuwapa maisha marefu. Kwa heshima hii, wanao wimbo wanatamani kuimba. Niwaambia watu watoe viti.
Jamani, Mungu awabariki sana. Mtakapokuwa mmerudi, kwa kweli Bwana wajalie safari njema na mgeni wetu na watu wote. Bwana wajalie msafiri salama, na hata watu wa Witsi, mwambie mkurugenzi tunatambua kazi yake na ushirikiano. Hakufika, lakini tunatambua ushirikiano pamoja. Mtakaporudi mwambie kwamba tunamwombea na tunaamini kwamba shule yake itazidi kupanda zaidi. Baada ya hapo, nihitimishe kwa kusema kwamba jina la Bwana libarikiwe sana.
Wacha waone, wacha waone, wacha waone vile wewe ni ngome. Wacha waone, wacha waone, wacha waone vile wewe ni ngome.
Niko hapa kukuwakilisha Yesu wangu, nataka waone vile ulivyo ngome kwangu. Tumetoka mbali, umenitoa mbali, ninaomba waone ulivyo mkubwa. Ulikonitoa mimi najua, ndio maana nasema wewe ni mwamba. Sitarudi kule nilikotoka, niko na wewe, kwangu ni mwamba. Ulikonivusha mimi najua, ndiyo maana nasema wewe ni mwamba. Kwa macho waone ulivyo, ili nao waelewe wewe ni ngome. Kwa macho wakujue, niliye naye wao waseme kweli ni ngome. Oyo.
Wacha waone, wacha waone, wacha waone vile wewe ni ngome. Wacha waone, wacha waone, wacha waone vile wewe ni ngome.
Tumeleta hii keki, ni keki ya kuonyesha upendo kwa wanachuo na viongozi wetu wote. Tunaomba mshiriki hii keki na Mungu awabariki.
Baada ya maneno hayo, naomba makofi na vigelegele. Ratiba zingine ziendelee, wazee wetu wakafurahi na mambo mengine yataendelea. Baada ya maneno hayo, asanteni sana.
Asanteni sana. Sasa niruhusu, baada ya kuwa tumepata neno la mwisho, na mimi kwa sababu leo kutakuwa na zawadi. Tunahitaji tukishamaliza hapa, jambo linalofuata ni kwa habari ya chakula. Mungu awabariki sana. We shall meet again if God wishes. Mungu akipenda tutaonana tena next year, mwaka ujao, panapo majaliwa, kama bado Mungu anatutunza. Ninawapenda wote. Wazee wangu Mungu awabariki, nawapenda sana. Lakini kipekee nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi nikawepo hapa kama MC. Kwa majina yangu naitwa Lucas Katikizu, ni mchungaji, natokea kanisa la Pefa, niko pale Bunda mjini. Kama si vinginevyo, ninawapenda na ninyi ni watu muhimu. Niwatakia maisha marefu na Mungu azidi kuwatunza. Na baada ya maneno hayo nimwalike sasa baba yetu, Baba Askofu Rutubija, yeye ataenda kuomba kwa ajili ya kufunga ingwe hii ambayo tulikuwa nayo siku ya leo.
Tuende kila mmoja kwa neema yako, tusaidie kufika mahali tulipotoka na hata mazingira yanayozunguka eneo hili iwe na usalama ili kutumika tena kwa baadaye. Asante kwa ajili ya viongozi wetu waliosimamia shughuli hizi tangu mwanzo mpaka kuhitimisha sasa. Neema yako ipate kuwafunika na sisi wote, maaskofu wote, wachungaji wote, mitume wote na wale wanaofanya huduma katika nyumba yako wote, ukawalinde na kuwapa neema na kuwabariki ili tuweze kuonana katika shughuli za huduma mbalimbali katika nyumba yako kwa wakati mwingine. Twahitaji kusema asante. Tunashukuru kwa haya machache, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kumbe anakupeleka huko huko. Na mchungaji Lunyirija akikufundisha anaweka na kanyimbo, unadhani yani usisinzie. Na mchungaji Okeo hapa bwana, bwana. Tuko alumni tumeamua kujitangaza kwamba tupo katika jina la Yesu. Nilikuwa nasubiri wakati mchungaji Joash amehubiri akasema na mimi ni muhitimu. Angeita wahitimu waje, mzee tupo. Hata huyo mke wake ambaye hajafinywa naye ni muhitimu. Mungu akubariki. Sasa kwa sababu furaha yetu imetimia, wacha nibariki chakula, niko hapa.
Hebu kabla hujabariki chakula.
Amina.
Na mimi muhitimu.
Amina. Haleluya.
Bwana asifiwe. Mimi ni Samson Msabi kutoka wilaya ya Tarime, Tarime Mashariki. Karibu sana, Mungu awabariki.
Naitwa Chacha Ele Pentekoste. Mungu abariki.
Amina.
Naitwa Stefano, niko Jumanne Zion City Church. Ukifundisha mchungaji, umefundisha mwili wa Kristo.
Amen.
Barikiwa.
Haleluya.
Naitwa Mchungaji Musa Mligo, niko Voshi Mshikamano. Mungu awabariki. Na hongereni sana.
Asante.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naitwa Mchungaji Yohana Makindi, niko EAGT, niko hapa hapa Mshikamano. Mungu awabariki wahitimu, niwatakieni safari njema ya utumishi. Mungu awabariki sana.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Wahitimu mpo, mwende mtumike. Kwa jina naitwa Mchungaji Rafael Nyahiri kutoka Sirari, kanisa la Pefa. Mwangalizi, Mungu aendelee kuwatia nguvu.
Wake umeisha. Sasa nilikuwa na baada ya maombi yeye atakabidhi maiki. Tuombe. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Umetuongoza katika mambo haya na zaidi umetupa nguvu. Baada ya yote tunakwenda kupata chakula, ukibariki, ukiponye. Tutakapotumia chakula na vinywaji vyote vyo katika utukufu wako. Ninaomba haya katika jina takatifu la Yesu Kristo, tuseme amen.
Amen.
Sema amen kwa ajili ya chakula. Sema amen.
Amen.
Surudie amen kwa sababu unaenda kula na kunywa.
Niliyoko mbele yenu naitwa Joseph Nyangi Wangubo, ni mwanachuo wa LVCC Musoma. Niko chini ya baba askofu wangu mkuu wa chuo Rafael Nyahili, na pia nimependezwa sana kumwona askofu wangu wa wilaya, mchungaji wetu baba yangu Rafael Nyahili, mahala alipo kwa upendeleo mkubwa, asimame apunge mkono. Hiyo ndo baba yangu kule ninakotumika. Mungu awabariki sana.
Kwa nafasi hii niliyopewa, mimi ndo mwenyekiti andalizi wa sherehe hii.
Tunamshukuru Mungu kwamba tumepata chuo kizuri na sasa tuko mahala pazuri kabisa, na hata sehemu ya kulala tunalala sehemu nzuri sana. Kwa hiyo ni jambo kubwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi ambayo mkuu wetu wa chuo Raphael Okeyo alichofanya. Ni watumishi wachache wanaojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na vile vile ninamshukuru Mungu kwa ajili ya walimu wetu wote waliotufundisha, bila kusahau mwalimu wetu John Mwanzalima kwa ajili ya somo ametufundisha masomo kama manne hivi, lakini ametusaidia sana juu ya masomo yote aliyotufundisha. Na vile vile ni mwalimu wetu Simon Juma, sitamsahau kwa ajili ya masomo yake yote aliyotufundisha ndani ya miaka minne. Kwa kweli ni jambo kubwa kumshukuru Mungu. Mungu anisaidie niweze kufanya kazi yake vizuri.
Kwa majina yangu ninaitwa Esther John, na kwa kipindi hiki chote ambacho niko hapa shuleni nimejifunza mambo mengi sana. Si kama nilivyokuwa nimeingia hapa, nimekuwa wa viwango vingine kabisa. Nimenufaika kwa masomo haya, yani nimejifunza masomo mbalimbali kama uchumi, ushauri wa uchungaji, mambo mbalimbali mbadala. Kwa kweli nina enjoy, ninafurahia masomo haya kabisa. Kwa kweli kwa haya yote ambayo nimejifunza hapa, ninaamini kabisa, najua Mungu atanitangulia, nitakwenda kuihubiri Injili tena kwa nguvu na kwa kasi kabisa, ili kazi ya Mungu isiharibike, na hata wale waliokuwa kule ulimwenguni ambao hawajamjua Mungu, ninaamini kabisa nitakapopeleka huduma hii niliyoipata hapa, naamini nitakuwa na kondoo wengi kabisa, kwa sababu nimepewa mbinu mbalimbali za kufanya ili kukombisi wale wote ambao hawajaipokea Injili hii ya Bwana Yesu, ili wakapate kuipokea na wapate kwenda mbinguni.
Naitwa Mchungaji Lawi Orero, natokea katika kanisa la Pefa Tatwe North Mara. Baada ya kuwa nimetoka mahali hapa nikarudi kule na kuchunga, na ninayo matarajio makubwa sana ya kufanya kazi ya Mungu katika kiwango cha juu, na ninaamini Mungu atanitumia kwa sababu kwa sasa nina maarifa kubwa.
Mungu, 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 Mungu amekuinua wewe, usiwadharau wengine. Mungu amekuinua wewe, na wewe uliye chini usiwapige vita matajiri. Nyenyekea ukiomba Mungu, iko siku atakupa nawe. Mungu atakuinua kama wengine walivyoinuliwa. Mungu atakupandisha japo leo uko chini mama. Mungu, Mungu, Mungu ndiye amekupa vyote. Mungu.
Hii ni Waindi TV.